Baba wetu na Mungu wetu, tumiguuni pako adhuhuri njema ya leo. Nena nasi, nena na nafsi zetu ili tupate kujua kusudio lako katika maisha yetu, nasi tupate kuyatimiza yale. Twaomba ya kwamba utupe Roho wako Mtakatifu awezaye kulitafsiri neno lako ndani ya maisha yetu, ili tuweze kutembea kwa ushirika pamoja nawe, nasi tutabadilishwa nawe ili tufanane na mapenzi yako. Na haya twaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Tupate kuketi. Na shukuru sana kwa nafasi hii ambayo Bwana ametupa ili tupate kushiriki pamoja, tupate kulisikia neno lake na tubarikiwe. Kwa wale ambao hatujakutana kwa wakati mwingine, naitwa Irura Lawrence na mimi ni shahidi ya wokovu wa Yesu aliyekufa kwa ajili ya dhambi zangu, na mtumainia kwa maana neema yake amenifikishia ambayo imenipa wokovu hata kwa wakati huu. Mimi ni mmoja katika presbytery hii ya Nairobi North, na ninashukuru kwa nafasi ambayo tumepata kwa Pulpit Exchange ili tuweze kusoma mahali kwingine. Wakati sijasoma hapa, mimi ni mshirika wa parokia New Githurai, kanisa la Canaan, na twashukuru Mungu kwa wema na fadhili zake. Nina familia kwa maana nimeoa mke mmoja aitwa Eunice. Mungu ametubariki na watoto wawili, Wambui na Irura. Irura alikuwa hapa lakini simuoni, na nadhani ameenda kujiunga na wenzake katika madarasa ya church school, lakini Eunice yu pamoja nasi. Nitampa nafasi ili asimame, asalimie, tusalimie kisha tuweze kuendelea. Karibu. Thank you muno Eunice. Rĩu ũcio nĩwe tũgĩikaraga nake tũkahũthanĩria mũtũrĩre. Na tumesema Mungu ametubariki kwa watoto wawili, mwenye tuko naye ni Irura ambaye ndiye last born kwa wakati huu, isipokuwa Mungu anene mengine, na tuwazidi kumshukuru. Asante sana kwa uongozi wa kanisa kwa kukubali nafasi hii ili tuweze kushiriki neno pamoja, na tutanena kwa dakika ambazo sio nyingi, na Mungu atapata kutubariki. Mimi ni mwalimu before niwe mwanafunzi, kwa maana kwa wakati huu mimi ni mwanafunzi, nilikuwa mwalimu. Kwa hivyo mkiona kama nawaambia kufanya mambo mengine, mjue ni hiyo kitu ya walimu tu huwa inachipuka tu, mtu anasahau ya kwamba sio darasani. Ya pili ni kwamba mahali ambapo nimetoka tuko na shida, ni shida ya matamshi ama matamshi. Kwa maana tukiabiri magari tunapofika mahali tulikuwa twaenda, sisi hatuna shida kusema shukisha, chukicha, yote yanakuwaga ni sawa. Kwa hivyo sasa mkisikia nasema mambo ya mashinani ama machinani, mjue kwetu sisi anakuanga ni sawa. Lakini kwa yote yale Mungu yu pamoja nasi. Tutachanganya lugha zote ili tuweze kuelewana na tuweze kulinena neno. Na kichwa cha somo letu la leo ni kwamba Mungu ametuita ili tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuita ili tubadilike. We are called to be transformed. Katika presbytery yetu ya Nairobi North tuko na theme ama mwongozo ambao umekuwa neno lililo ambalo limekuwa likituongoza mwaka huu ni lile tu ambalo tumelisoma kwa kitabu cha Waefeso, waraka wa Paulo kwa Waefeso katika kifungu cha 2 na mstari wa 10, ambalo lasema ya kuwa sisi ni kazi ya mikono yake. Nani? Sisi ni kazi ya mikono yake Mungu. Na kwa hivyo yatupasa kuyatenda matendo mema ambayo yanaambatana na vile ama kiwango ambacho Mungu ametuweka. Katika historia kunazo vifaa vya sanaa ambazo ama artifacts ambazo huwa zinauzwa. Some of them are very expensive. Indo imwe andũ managũra, they are very expensive kwa maana huwa zinalingana na zilitengenezwa wapi, zilitengenezwa na nani. Ukipata kikombe cha chai katika mkahawa tu hapa karibu, kama hapa tu jirani kwetu, yawezekana kikombe cha chai kitakuwa kama shilingi kama 50 ama labda hakitapita shilingi 100. Ukitembea tu kidogo ufike hapa Safari Park, Kitakuwa kimepita kiwango hicho. Kwa maana inalingana na ni wapi kimetengenezewa, wapi kimetengenezwa na nani, sifa za aliyekitengeneza ni zipi. We are God's workmanship. Twĩ wĩra wa moko ma Ngai. And therefore you are not just anybody. We are God's handiwork, or we are God's workmanship. Na kwa hivyo Paulo anapoelezea kanisa la Waefeso ya kwamba nyinyi ni kazi ya mikono yake Bwana, anakusudia kuwaambia nini? Manake Paulo alikuwa analifahamu vyema sana lile kanisa la Waefeso. Kanisa la Waefeso ama mji wa Efeso ulikuwa mji ambao ulitajika sana, kwa maana ulikuwa mji ambao ulistawi sana kibiashara. Na ule mji ulikuwa ni mji mkuu ambao uko na watu wengi. And kanisa hili la Waefeso ambalo Paulo analiandikia kwa wakati huu, yeye mwenyewe ndiye alikuwa amelianzisha katika safari yake ya pili ya uinjilisti ipatao mwaka wa around 52. Paulo ndiye aliyeanza kanisa la Waefeso. Na kwa hivyo anapowanenea, anapowaandikia waraka huu, awafahamu vyema jinsi wale ambavyo walivyo. Katika safari yake ya tatu ya kiinjilisti, Paulo alipata kuishi pale na Waefeso kwa kipindi cha kati ya miaka 2 miaka 3, na akawafahamu tena sana. Katika safari yake ya tatu akadhani ya kwamba hataweza kufikia Waefeso tena, na twasoma katika Matendo ya Mitume 20, alitumana viongozi wa kanisa la Efeso wakutane kule Mileto naye ili awape wasia wake wa mwisho, kwa maana alikuwa alipenda sana lile kanisa. Na katika waraka huu ambao amewaandikia, barua hii ya Waefeso, aliandika ya kisiwa kama miaka 10 baada ya yeye kulianzisha hili kanisa. So by the time Paul anawaandikia Waefeso, the church was about 10 years old. Lakini Paulo alikuwa analifahamu sana. Pale katika Efeso walijulikana zaidi kwa kuabudu miungu mingine. They were very well known for idol worship. Andũ aya mahoyaga Ngai makĩria ya 50. If you read very well in Acts chapter 19, utapata kazi kubwa ambayo ilikuwa yafanywa pale ya kuitengeneza miungu kwa wafinyanzi na watu wengine wa kufua vyuma ambao walikuwa wanasaidia kutengeneza those idols ili watu wapate kuabudu. Andũ aya mahoyaga Ngai ta 50, na Ngai ĩrĩa yarĩ nene mũno walikuwa wanaita Artemis. Na Artemis alikuwa amejengewa hekalu kubwa ambalo lilikuwa ni baadhi ya yale mambo saba ambayo yalikuwa the seven wonders of the world that time, ni tondu ũrĩa hekalu ĩyo yarĩ nene. So watu wangetoka mbali ili kuja kuitazama ile hekalu na kumwabudu Mungu wao Artemis. Na muthenya ũrĩa hekalu ya Artemis yahĩire, andũ aya nĩ maiguire ũru mũno because hawakuwa wanatarajia yale yangefanyika. Na kwa sababu Artemis ndiye alikuwa the goddess of fertility, kana arĩ ngai wa ũciari kana wa gũciara naye, wakasema ya kwamba ile siku ambalo hekalu lake lilichomeka, it was on 21st of July, it is the same day that Alexander the Great was born. Na kwa hivyo wakajitengenezea stori yao, wakasema Mungu wetu hakuwa katika hekalu lilipochomeka, manake alikuwa amesafiri kwenda kumsaidia mamake Alexander the Great kujifungua. Kwa hivyo Mungu hakuwa hekalu likichomeka, but that is how serious they were. Ndiposa Paulo anawaandikia Waefeso, anawaambia, najua kuna wakati mlikuwa wafu katika matendo yenu, lakini sasa Mungu amewaita kwa neema yake ili mbadilike mpate kuishi kadri ya mapenzi ya Mungu mwenyewe. It is about standards. Paulo anawaita wabadilike ili waweze kuinua kiwango chao na hali yao ya maisha ili alingane na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Pale Efeso, Yohana ambaye alikuwa ni mtume alipata kuishi mahali pale. Na hata mamake Yesu alipata kwa wakati mmoja kuishi mahali pale Efeso. Ndiposa tuona it was a well known place. Palikuwa mahali ambako pajulikana. Lakini Paulo anawaandikia kwa kuwaambia, yaonekana nyinyi mmesahau ya kwamba nyinyi ni kazi ya mikono yake Mungu. Manake ninapowatizama vile mnavyoishi, Watu wa Efeso walikuwa watu wa kusahau kwa haraka sana. Haikutosha haya, manake Yohana katika Ufunuo na kifungu cha pili kutoka mstari wa kwanza hadi wa 7, bado Yohana aliandikia kanisa la Efeso akiwaambia, nayajua matendo yenu, najua bidii yenu, najua ustahimilivu wenu, lakini mliacha ule upendo ambao mlikuwa nao. Kwa maana watu wa kanisa la Efeso walikuwa watu wa kusahau. Mimi sioni kama watu wa Gateway waweza kuwa watu wa kusahau. Wewe ukimtazama mwenzako anakaa kusahau kweli? Hata sijasema umuongeleshe, lakini ukimtizama tu waona kama anakaa kusahau mapenzi ya Mungu juu ya maisha yake. Ah, hakai kusahau, hakai kusahau. Huyo anakumbuka vizuri. But are we transformed to live the will of God in our lives? Je, umebadilika ili uweze kuishi kama vile Mungu anavyotaka katika maisha yako? Katika kitabu cha Mwanzo tumesoma kuhusu Abrahamu anapoitwa na Mungu, na ukianza katika kifungu cha 11 pale inapomalizia, utasoma ya kwamba Abrahamu na babake Tera na wengineo wa familia yake siku moja wakafunga safari. Naye Tera akawaambia jamaa wake, tunasafiri kutoka nchi ya Uri ili tuelekee nchi ya Kanani. Lakini walipofika Harani wakakwama mahali pale na wakakaa pale, na Tera akafa pale akiwa na zaidi ya miaka 200. Lakini Mungu anakumbusha Abrahamu ya kwamba hapa sipo mahali ambako ulikuwa wafaa kuishi. This was not my will. And therefore God calls Abraham, ukira riu, together with the members of your family, leave the rest of the people here, but now ondoka ili upate kuishi mahali ambako panakufaa, mahali ambako nitakuonyesha. Naye Abrahamu anaamka, aondoka pamoja na familia yake na mali yake na watumishi wake ambao walikuwa tayari amekuwa pamoja nao, wanaelekea nchi ya Kanani. Kwa maana lengo la Mungu, because Abraham was God's workmanship, God's purpose ndiarĩ Ibrahimu atũre Haran, lakini ilikuwa Abrahamu na familia yake waelekee nchi ya Kanani. Ile ndio ilikuwa nchi ya ahadi. Na hata Mungu ili apate kumfanya Abrahamu aondoke, anamwambia ya kwamba kuna mambo ambayo nitayatenda iwapo utakubali kuondoka mahali kwa nchi hii ya Harani ili ukaishi Kanani ambako nitakuwa pamoja nawe. Ngai akerĩra nginya Ibrahimu, na nĩngakũrathima, na rĩtwa rĩaku nĩrĩgatuĩka inene, na rũrĩrĩ rwaku nĩ ũgatherema mũno, only if you will change from where you are to where God intends you to be. Na siku ya leo neno la tunenea sisi hapa, je, tumepata kubadilika ili tuishi kama mapenzi yake Bwana? Je, wewe umebadilika ama twaishi kulingana na tabia za watu wa Harani, ama twaishi kulingana na tabia za watu wa Efeso, tunapojisahau ya kwamba sisi ni kazi ya mikono ya Mungu aliyetuita? Tungependa kujikumbusha mambo kama matatu manne ambayo yatupasa sisi tuyafanye kama twataka kubadilika ili tuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Na jambo la kwanza, sijui vile nitaliweka kwa Kiswahili, tutatafuta tu. You must choose God's plan over your convenience. Ni lazima tuchague mipango ya Mungu, sio tu kutosheleka kwetu mahali tuko. Ya kwanza tuona Abrahamu na familia yake walipotoka Uru, hawakusafiri wakafika Kanani wakati ambako walikuwa wameanza safari. Kwa maana walipofika Harani palikuwa mahali ambako walitosheleka, maisha yalikuwa ni sawa, wakatosheleka mahali pale, wakaendelea kuishi mahali pale, wakasahau ya kwamba kuna mahali ambako walikuwa wanasafiri kuelekea. Kutoka Uri kuelekea Kanani ilikuwa takriban kama maili 3,000. Lakini waliposafiri nusu yake, about 1,500 miles, magikinya Haran. Kunoga na disappointments na discouragements igĩtũma matũre Haran. Probably walisikiza watu ambao labda walikuwa wanajua Kanani vile pako, na wakaambiwa ya kwamba watu ambao ni wa Kanani wanaoishi kule Kanani ni watu wakaa majitu, ni watu wakubwa sana.
Ni watu wanene, tunapojiangalia sisi nao hatutawezana. They feared. Si labda wewe umeishi mahali ambako sio kwa mpango wa Mungu kwa sababu tu ya uoga. Sometimes we just fear to start. Sometimes you have had very good plans, no nĩwetigĩrire kwambĩrĩria. Because of fear, you have lived in Haran, forgetting that you are God's workmanship na Mungu anayo mipango miema ama mizuri ya kufaa katika maisha yako. Lakini uoga ulitufanya tukatosheleka mahali tuko. Si labda we ungetamani kuwa na familia lakini umeogopa. Nĩ kwambĩrĩria family ti kaũndũ kahũthũ. Ĩ mũtĩ nini ndĩ na mũtumia at least nĩ nyanjĩtie. Na gatiarĩ kaũndũ kahũthũ kũmũiguithia ume kwao tũikarage nake. It took me years to convince her. Finally nĩ agĩtĩkĩrire rĩu tũikaraga nake gwakwa. But it is never easy. Sometimes we face indecisiveness. Tunashindwa tu kukata kauli ili tuweze kuendelea. You know when hĩndĩ ĩrĩa Isaka arathimaga ciana ciake rĩ, na arathima Jakubu, Esau naye akaja akafika akauliza, hakuna baraka ingine ambayo inaweza kuwa imebaki? No Esau erirwo we kuria kũraihanĩrĩirie mũno na ũnoru wa gũkũ thĩ, that is your inheritance, and you will live to be a servant to your brother until nginya rĩrĩa ũkemenya, nginya rĩrĩa ũgatua mĩkwa, and you'll be able to conquer. Have you lived where you are because you've been unable to conquer yourself so that you can conquer the world? Twagũkorwo no kũremwo ũremagwo nĩ gũtua itua so that you can move on to the next level, because Paul tells the Ephesians, nyinyi ni kazi ya mikono yake Mungu, na kwa hivyo yafaa nyinyi kiwango chenu kiwe ni juu, kwa maana chafaa kuwa kiwango ambacho ni kiwango cha Mungu. Tutingĩtwo nĩ Ngai tũcoke tũikarage o ũguo. We must choose God's plan over our convenience. Jakubu hĩndĩ ĩrĩa athire kwa mamawe na akafanya ahadi na mama, na mjomba wake ya kwamba utafanya kazi kwa miaka 7 ili umpate mchumba wako. Jakubu akĩhũrana na wĩra kũu, akĩhũrana wĩra ake, agatara mwaka wa mbere nĩ wathira, yatigara 6, gathiĩ wa kerĩ, agathiĩ wa gatatũ, wa gatandatũ ũgĩkinya akauga no mwaka ũmwe ũtigarĩte. But then after 7 years amepata Lea na sio Rachel. Lakini Yakobo akakumbuka ya kwamba there is what I wanted and there is what I have been given. I must pursue where God's plan is. You must pursue. No nginya ũgiginyane na no nginya ũbuate. Ndũngĩndĩa gũkua ngoro gatagatĩ-inĩ gaka. Pursue your goal because God has good plans for you. No nginya ũtwarane na mũbango wa Ngai. Sometimes we are called to kutoka mahali ambako twapaelewa sana, mahali ambako marafiki wetu wametushikilia sana, lakini Mungu asema hapo sipo mahala pako, inabidi utaondoka ili uelekee nchi ambayo nitakuongoza. We must choose God's plan over our convenience. Kwa sababu wakati mwingine twayafanya mambo, twayatenda kwa maana yanatufaa sisi, hata kama siyo ya mpango wa Mungu. Rĩu gũkũ kanitha-inĩ no kuo andũ marakaraga akauga naniĩ nĩ ndĩrathire district ĩyo ndaria gũtirĩ mũndũ ũrahũrire rũhĩ, ĩyo district ndigathiĩ rĩngĩ. Na kwanyu wĩra-inĩ na ndũhũragĩrwo, waragia na ndũrĩ wahũrĩrwo rũhĩ na no ũrokaga. Haujasema hata siku moja siendi tena. Hapa tu kwa kazi ya Mungu ndio tunasema hapana, haezi nitendea hivi na mimi hawatanipata tena. Hiyo kikundi sitafika hapo mahali, wakati mwingine. Mahali tunapofanya kazi zetu ũrumagwo na ũkaroka. No gũkũ kwa Ngai, tondũ Ngai akĩrĩ wa tha nyingĩ, hapa ndipo unapata watu wakisema hawataniona tena. But it's good to remember it is God's plan above our convenience. Jambo la pili ni ya kwamba ni lazima tuishi maisha ambayo ni ya kutenda yale ambayo ni matendo mema. Paul anawaambia Waefeso ya kwamba hata ingawa matendo hayatoshi, ni lazima muishi kwa kuyatenda yale ambayo ni mapenzi ya Mungu. You must choose The will of God. You must do good works because we are created for good works. Wewe ndwombirwo ũguo atĩ ũikarage ũguo. Unajua wakati mwingine tunajiachilia tu, unapata hata vile mtu anaishi, haishi kama mtu ambaye anajuana na Mungu. Wacha hapa kanisani, kanisani watu wanaishi vizuri. Ukiangalia hapa tuko smart kila mtu. I normally tell people sisi wakati mwingine sisi ni Wakristo wa sitting room. Sitting room zenu sahi, zetu sahi hata ukirudi tumepaandaa vizuri. Niwe ndito sande no kugie mugeni. Tire mutanatiga hake ahura hura. Lakini ingia kwa bedroom ndio utajua ni wapi ambako uko. Wengine tuliamka tu, hata blanketi zingine ziko tu kwa sakafu, hata hazikurudishwa vizuri. Hata manguo ama nguo ambazo hazijaoshwa ziko tu zimetapakaa kila mahali. Zingine ukiambiwa utafute nguo fulani itabidi kwanza utoanishe nyingi sana ili upate yenye unataka mahali iko. Manake pale twajua hakuna mtu atafika hapo kwa urahisi. Our good works must prevail. No nginya twikage maundu mararingana na gwitwo kuria twititwo nakuo. Unajua kuna wakati Paulo anasema anapoandikia makanisa tofauti, anasema Yesu Kristo, wakati mwingine anawaambia Kristo Yesu. Na wakati anawaandikia Waefeso, Paulo ako very keen, hajawaambia matendo ambayo yalichaguliwa ama yaliandaliwa na Yesu Kristo, anawaambia yaliandaliwa na Kristo Yesu. When Paul talks of Christ Jesus, he is emphasizing kana aramaringĩrĩria na kũmaririkania ũngai ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo. So Paul is talking about the standards of God. No nginya maũndũ marĩa tũrĩkaga maringane na gwĩtwo kũrĩa twĩtĩtwo nakuo. Ni lazima tuishi maisha ambayo yana makusudio. Nĩ kũrĩ andũ ona ũngĩcemania nake maona ndũrĩ mũndũ onaga ona wa kũmũũria njĩra, tondũ ona ndũhana kũmenya, onawe ndũhana ta ũĩ kũrĩa ũrathiĩ. You must live a life that has a purpose. No nginya ũikare mũikarĩre ũronania nĩ tũramenya kũrĩa tũrathiĩ. In a big house kuna vyombo za aina tofauti. Zingine ni kazi za kazi ambayo ni ya maana, zingine ambazo ni za kazi ambazo sio za kuheshimika. Lakini chombo chochote ama ninyi na sisi wote, iwapo tutajitakasa, twaweza kuwa ni vyombo vya kazi ambayo ni ya kuheshimika. We must be transformed so that we can become vessels of honor in the house of God. Ni lazima matendo yetu yaonyeshane imani. No nginya twihokeke. We must be faithful. Ndĩrathire handũ hangĩ njĩtĩtwo kũhunjia. Rĩu njetereire kũhunjia ndĩraigua thimũ ya vibrate, ndĩrarora ndĩrona nĩ ka message ka M-Pesa, rĩu nũ wandũmĩra mbeca na ndiramũmenya. Ndĩrakiuga hatirĩ thĩna, baada ya ibada nitafuatilia. Sasa mi ibada ilipokuwa inaendelea, nimemaliza kuhubiri, nikasema tukarudi vestry, tumemaliza. Chairman wa kanisa ananiuliza, na kuna message uliona kwa simu yako? Message ya nini? Ananiambia ya M-Pesa. Kuna message niliona, nilishindwa pesa zimetoka wapi, jina silifahamu. Aranjĩra ithuĩ gũkũ nĩguo tumagaragia hunjia. Ndĩramũria nĩkĩ? Kaĩ inyuĩ mwĩ mbere? Aranjĩra ona ti gũkorwo twĩ mbere, nĩ gũkora twakorire atĩrĩrĩ, rĩmwe ũtũmaga mũndũ aumagarie mũhunjia akamba kwĩyumagaria, rĩu koguo nĩkĩo we must be faithful. Ni lazima matendo yetu yaonekane ya kwamba sisi ni watu wa imani na ni watu wa Mungu. We must be faithful with time, not only with money. We must be faithful with time. Sitaki umuulize mwenzako alifika kanisani saa ngapi, lakini we must be faithful with time. No nginya twĩhokeke na mathaa. Be accountable with time. Rĩu athuri na ithuĩ tugaga atĩ tũtiendaga kũũrio kaĩ ũkinyĩte kũ. No wega ũragia mũragie kaĩ akinyĩte kũ. He should be accountable with time. Atumia ndiũĩ kana nĩo mendete gũkĩũrio akinyĩte kũ. Ona niĩ anga ndiĩrĩgĩte kũũrio nginyĩte, anga nĩngũcererwo mũthenya ũmwe njũrio nginyĩte. You know, it feels good unaulizwa umefika wapi. You must be accountable with time. You must be accountable even to the environment. Mwe nĩtũroragire andũ aingĩ mũno hĩndĩ ya floods. Wengine wananiangalia wanauliza ati si tukawaua na yes, because we have not taken care of the environment. How many trees have you planted? Wewe wĩrĩgĩte kũhanda mĩtĩ rĩ?
How many times tumekunywa maji tukaona tukahisi vizuri, tunateremsha kioo, chupa twarusha nje. Even sweet wrappings, wona thwiti karatathi ukaria, we throw them outside. We have killed people because we have not been faithful even with the environment. Nĩ wega kwĩhokeka na kĩrĩa gĩothe Mwathani atũhete. We must raise our standards of our actions. Ona angĩkorwo ciĩko citũ itingĩigana gũtũma tũtuo athingu, we are called to live godly lives. We must love in the godly way. We must do things in the godly way. Kũrĩ mũthuri wakorire mũndũ e mũhũtu handũ. Ũrĩa ũngĩthiĩ tunapataga wakati mwingine kwa streets mtu ambaye aomba msaada pale, mzee akamwambia nifuate kwangu kuna chakula kingi. Agĩkĩmũbuata. Ndamukuire na ngari na arĩ na ngari njega mũno we, ĩ ngari ĩrĩa ĩkũhetũkaga ũkona mũndũ aigĩrĩire guoko haha ndirica-inĩ, na gakwa hĩndĩ ĩyo nyitĩrĩire na moko merĩ na ndĩ thibindi ya 80, no ndĩranyitĩrĩra na moko merĩ ndaigua ta gakũra bara. Mũndũ ũngĩ akũhetũka ũkaigua na nyitĩte steering ona guoko kĩ kũmwe. Ona ndamukuire. Walipofika kwake nyumbani akamwambia, lango likafunguliwa, akamwambia utasubiri hapa pale upande wa nyuma, nitakuletea chakula hapa ama utaambiwa chenye kitafuata. Na ake mwene mũciĩ agĩkĩingĩrĩra the main door. Pale nyuma ilikuwa upande wa kitchen kama vile tu hata kwa nyumba zetu ziko. Alipogoja pale nyuma, basi mlango ukafunguliwa, kikaja chakula ambacho kilikuwa baridi, kilikuwa cha jioni iliyotangulia, lakini kilimfaa manake hakuwa na chakula yeye. Rĩu mwene nyũmba agĩũka amũnengera irio, nĩwe mũndũ ũyũ nĩ mũhũtu arathiĩ ambĩrĩirie kũrĩa. Andũ aya nĩkĩo andũ aya matiũĩ Ngai. Wawezaje kula chakula haujaomba? Akĩmwĩra nĩtũkwamba tũhoe, na reke ngũbundithie kũhoya. Rudia nyuma yangu, Baba yetu uliye juu mbinguni. Na yeye jamaa anarudia, Baba yako aliye juu mbinguni. Anamwambia sisemi baba yangu, nasema Baba yetu uliye mbinguni. Na yeye anasema Baba yako aliye mbinguni. What's wrong with you? No kũremwo ũraremwo nĩ gũcokera ithe witũ ũyũ ũrĩ igũrũ. Naye akamwambia hapana, niko sawa, ninakuelewa, lakini hawezi kuwa ni baba yetu mimi na wewe, kwa maana angekuwa baba yetu sisi wote ingemaanisha mimi na wewe tu mandugu. Na kama ningalikuwa ndugu yako ungenibeba na gari wa mahali uliponipata, ningeingia kwa gari lako tusafiri hapa. Kama angelikuwa mimi ni ndugu yako, ningeingilia kwa mlango wa mbele, sio huu wa nyuma. Angalikuwa Mungu ni baba yetu mimi na wewe, singekula chakula ambacho kiko baridi. Angalikuwa ni Mungu wetu, ni baba yetu mimi na wewe, ningekula kwa chumba chako cha kupumzikia na pale dining, singekulia hapa nje. How many times do we tell people let us pray but they do not see the God in us? Matũrora ũrĩa tũikarĩte matirona Mwathani thĩinĩ witũ. Angĩ nĩ andũ arĩa twandĩkĩte mawĩra, ona ndũrĩ wamwĩra Mwathani agocwo na nĩũĩ nĩ mũhonoku, no tondũ nĩ wa wĩra, ndarona Mwathani thĩinĩ waku. Mungu atusaidie, kwa maana matendo yetu yafaa kuwa kwa kiwango ambacho chastahili kuwa kwa Wakristo. Jambo la tatu ni ya kwamba sisi twageuka, sisi twabadilishwa ili tuweze kuongoza wengine. Abrahamu anapotoka pale Harani anachukua mkewe Sarai, anamchukua Lutu, anachukua familia yake, kwa maana alijua yeye ni kiongozi. Tunaposoma katika kitabu cha Yoshua, Yoshua alisema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa maana alijua yeye ni kiongozi. When he declares nie na nyumba yakwa, he is leading the house. But have we really been converted so that we can become leaders? Andũ angĩ ona angĩra nginya ona ciana ciake itimwĩtĩkagia. Ti mpaka mtoto unamwahidi kitu anakuuliza, mam ni ukweli? Mam kabisa kabisa ni ukweli? Can cheat? Can die. Na mũciari agacokia wega tu. Kwa sababu hata mtoto wako mwenyewe hakuamini. Twera Gen Z matiga gũthiĩ street-inĩ anga nĩ gũgwĩkwo atĩ. No, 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 they cannot believe us because we have not been changed so that we can lead others. Andũ angĩ ona mũthuri wake ndangĩmwĩtĩkia. Mũthuri tu ndangĩgwĩtĩkia. Mke wako hawezi kukuamini kwa maana we haujaonyesha, haujadhihirisha ya kwamba wewe ni kiongozi.
Because when we are converted, we are able to lead others to Christ. Je, wewe nami tumewaongoza watu wangapi ili wamjue Kristo? Tumedhihirisha uongozi wetu kwa njia ipi? Ndaiguire andũ angĩ marara nginya atarĩte mbeca athuri atĩ araraga atarĩte mbeca itikaiywo ũtukũ ne mũciĩ. Ndĩamera nĩ wega ona watara tigagia imwe to taramenya ciĩho nĩgetha at least ũrĩa ũrĩhũra nguo kana mũtumia akĩruta ikahũrwo at least agakoraga kĩndũ. Ona aga gũkwĩra no andũ aku marĩire. Ndũkamake nĩ ũguo aga gũkwĩra cirĩirwo o gwaku. Tigaga rĩmwe nĩgetha ona mũtumia ũrĩiguaga akĩhũra nguo e mũkenu mũno tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ akora nguo-inĩ. Si ati unahesabu. Be a leader. A leader provides. Kiongozi hupeana, kwa maana anawapenda wale ambao wanawaongoza. When you love, you have no problem giving. Watoto wangu wanaponipatia mashida zao ama wanapoitisha kile ambacho wanawahitaji, I do not mind because I love them. I have no problem giving. Chairman, tũkwenda gũkwĩra tondũ nĩ twendete Mwathani nĩ tũkũrĩkia nyũmba ĩrĩkũ? Because we love our God, we have no problem giving. Rĩu nĩ tumĩte kũrĩa twaheanaga twĩhithĩte atĩ ũkũnjage mbeca ũguo guoko kũrĩa gũtikamenye ũrĩa guomotho kũreka. We know who we are giving kwa sababu ni Mungu wetu. Na tumebadilika ili tuweze kutoa uongozi. We are changed so that we can show others the way. Tumebadilishwa ili tujue njia inayostahili na tuweze kuongoza wengine kwa njia ambayo yastahili. Na jambo la mwisho, tumeitwa ili tubadilishwe tuweze kuzishikilia ama tuweze kuzipata zile ahadi ambazo Mungu ametuahidia. Abrahamu aliambiwa ya kwamba kama itakuweko ambako utaenda mahali ambapo nitakuonyesha, kuna baraka ambazo zitakufuata. Kuna ahadi ambazo nazitoa kwako leo ya kwamba utazipata katika nchi ambayo nitakuwa pamoja nawe. If we have not been changed, we cannot claim God's promises. Ibrahimu nderagwo nĩ ngũkũrathima, nderagwo nĩ ũgũtherema, nderagwo rĩtwa rĩaku nĩ rĩkũneneha, eragwo nĩ ngakũrathima when, wakati ambako utaondoka, wakati ambako utabadilika, when you will be converted, I will bless you. You will partake of my blessings kama utabadilika. Rĩmwe tũgeragia gũcaria irathimo tũtarenda kũmenya mũrathimani. Kwa wakati mwingine twatafuta sana matendo ya Mungu, lakini Mungu mwenyewe hatumfuati, hatumtafuti. No nĩ tũrenda mũno irathimo. Tũkũririkanaga na andũ a first service, Shadrach, Meshach na Abednego. Wakati wanapoambiwa iwapo hamtasujudia sanamu ambayo mfalme ameiweka, nĩmegũikio icua-inĩ rĩa mwaki. Nao makamenya Ngai wao no amahonokie tondũ Ngai wao nĩekaga maũndũ ma magegania. But beyond yale ambayo Mungu aweza kuyafanya, wakamwambia tungependa kukuambia wewe mfalme, hata iwapo Mungu hata tutoa mahali pale, we still want to make it known that we cannot bow to your idols. Kwa sababu hawakufuata tu matendo ya Mungu, walimfuata Mungu mwenyewe. Maikio mwaki-inĩ mohetwo na mĩkwa wega. Mwaki warĩ wa Babylon na mĩkwa yarĩ ya Babylon, no matiarĩ ya Babylon. Koguo mwaki wa Babylon wacinire kĩrĩa gĩ kĩa Babylon. Magĩtigwo makĩinĩra Mwathani me kũrĩa mwaki-inĩ because they never belonged to Babylon. It is about God's promises in our lives. If we are ready to be converted, if we have been called so that we can be transformed, nĩ kũgarũrũka. Rĩrĩa tugaga atĩ wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke, to kũina, it is being completely changed, that you are headed this direction, but now you are completely changed to follow another direction, tondũ nĩ kũgarũrũka. Kwa maana tunapokutana na Mungu mwenyewe inabidi tubadilike. Tubadilike ili tuishi maisha ya kukumbuka ya kuwa sisi ni kazi ya mikono yake. No nginyagia tũgarũrũke. The change must be evident. No nginya tũkonekaga nĩ tũgarũrũkĩte, ti gwĩciragĩrio.
Ni lazima iwe yadhihirika ya kwamba mimi nawe tumebadilika, mienendo yetu imebadilika, mawazo yetu yamebadilika, vile tunavyotenda yaonyesha ya kuwa tumebadilika. But so many times imekuwa imeturidhisha sisi kukaa tu mahali pale tondu nĩtũganagwo twĩ hau, tondu andũ nĩmonaga tũrĩ ega twĩ hau, because it is fashionable to be there and we forgot, tukasahau ya kwamba Mungu ametuita ili tubadilike. Na ni wakati wetu wa kuamua siku ya leo ya kwamba ni lazima kiwango chetu kibadilike, kwa kuwa sisi ni kazi ya mikono ya Mungu mwenyewe. Inabidi kiwango chetu cha matendo kibadilike. No nginya kuonanie no kulimenyekana, because you shall know them by their fruits. Ni lazima idhihirike ya kwamba tumebadilika. Manyumbani mwetu lazima idhihirike kwamba kuna mabadiliko pale. Tutingĩkorwo tũgũikara ũrĩa tũtũraga tũtegwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, but we want to claim God's blessings. We want to claim God's promises. Ĩ ũngĩtũkora tũkĩhoya tũrikĩire biũ nĩ ũrĩa twĩhoke, nĩ ũrĩa tũhoete Mwathani atũkinyanĩrie ciĩranĩro ciake, but we do not want to raise our standards to the godly level. You must love. No nginya twendane na level ya Ngai. Ni lazima tunapoishi pale nyumbani mapenzi ya Mungu yaonekane katika maisha yetu. We must be changed. We must be transformed. Paul akiandĩkĩra kanitha akiuga atĩrĩrĩ, but you be ye transformed by the renewal of your minds. Kwa hivyo ni lazima mawazo yetu na fikra zetu zibadilike. We must serve God in a different way. We cannot continue the same way. We cannot continue the same way and we expect that it will be different. How many times did we not bother ũrĩa tũrarĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ? Kũrĩ mũndũ hau ũngĩririkana kĩũndũ kĩrĩa atigire auga, ona angĩririkana nginya araigua amaka tondũ wa kĩũndũ kĩrĩa augire. Maybe kĩũndũ kĩrĩa atigire era mũthuri wake, kana kĩrĩa erire mũtumia wake rũcinĩ, ona araririkana akamaka. Tondũ ona mũtumia ndaretĩkia, ona mũthuri ũcio ndaretĩkia ũkire kanitha kũringana na kĩũndũ kĩrĩa ũtigire weka atĩa wauga. Sometimes the things we think, leave alone those ones. Yale mambo ambayo twayafanya na kuyatenda na kuyashughulikia kwa simu zetu hayaonyeshi mabadiliko yoyote yale. The things we do with our phones, the communications we do with our phones, they do not show any change. Maheni marĩa tũhenanĩtie matironania any change. Biashara iria tũrutĩte na tũkiugaga nĩ gũcina nyoka na marĩa mangĩ, they do not show any change. Ni lazima tubadilike, kwa maana sisi ni kazi ya mikono yake Mungu. We are God's workmanship. Tutingĩikara ũguo twĩrigĩtwo. There must be a change. We want to serve our God with a change. We want to serve God in his standards because we are his workmanship. Rũgamai tũhoe. As we stand, tungetaka kuyatizama maisha yetu kwa kunyamaza tu na kuyapitia maisha yetu. Tunapojiangalia vile tumekuwa, ni wapi ambako Mungu anatuambia tubadilike? Ni wapi pale ambako maisha yetu hayajadhihirisha ya kwamba sisi ni kazi ya mikono ya Mungu? Ni wapi tulinena na watu wengine tukawaacha wakijiuliza kama kweli sisi ni watu wa Mungu? Ni wapi hatukuitenda kazi yake Mungu vile ambavyo angependa tuifanye? Ni wapi tuliifanya ili watu watuone na waseme sisi ni watu ambao hujaribu na hujitolea sana, lakini hatukuifanya ili sifa na utukufu zimrudie Mungu? Ni wapi watoto wetu wakituangalia hawaoni mapenzi ya Mungu ndani yetu? Ni wapi mke wako anapokutizama hivi, anapoangalia yale maneno ambayo mmesemezana, ni wapi hajaona mabadiliko ndani yako? Mume wako ni wapi ahitaji kuona mabadiliko? Wale ambao mwafanya nao kazi, ni wapi ambako hawakuona mabadiliko ndani yetu? Ni wapi hawakutuona kana kwamba sisi ni kazi ya mikono ya Mungu? Tumuombe Mungu atusamehe ili tupate kuanza pamoja naye upya, tubadilike, kwa maana sisi ni kazi ya mikono yake. Sisi tumehesabiwa haki kwa maana tuko na imani ndani yake. Na tuombe. Mungu wetu na Baba wetu, twanyenyekea miguuni pako.
Hatustahili kuwa mahali hapa, hatustahili hata kulitaja jina lako takatifu. Unapotutizama tumeishi kwa maneno yetu, lakini matendo yetu yametofautiana pakubwa. Unapoyatizama mawazo yetu hayaonekani kubadilika kokote katika maisha yetu. Unapotizama vile ambavyo tumeshiriki na wengine, mahali ambako tumeshiriki katika dhambi, hatustahili kuitwa wana wako. Lakini kama vile Paulo anavyolikumbusha kanisa la Waefeso, kama vile ambavyo watukumbusha siku ya leo ya kuwa sisi ni kazi ya mikono yako na neema yako yatutosha. We repent before your throne of mercy. Lord, we pray that you may forgive us. Start afresh with us. Revive us. Renew us and refresh us. Tugarure Mwathani nigetha tuhanane nawe. Give us another chance, Lord, we pray. Na nĩtũkũgocithia rĩtwa rĩaku. In the way we deal with others, in the way we deal with you, Lord, give us a new beginning. Tubariki Mungu wetu, twakuomba. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Tubarikiwe sana.